Picha hii ya mtoto wa Irene Uwoya imekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii na mpaka sasa hivi Irene Uwoya hajafunguka chochote kuhusiana na yale ambayo watu wamekuwa wakizungumza na watu wakitoa ushauri wa malezi kwenda kwake. Anaitwa Krish, ni mtoto wa Irene Uwoya na marehemu Ndikumana, mchezaji wa timu ya taifa ya Rwanda na mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba. Walishawahi kufunga ndoa Ndikumana na Irene Uwoya na walifanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ni Krish. Krish amekuwa mara kwa mara akiongelewa sana katika social media, ila leo na jana imekuwa kubwa zaidi na watu wakijadili muonekano wake, wengi wakidai kwamba mtoto huyo anapewa malezi ya kike na ikiwa yeye ni mtoto wa kiume. Hivyo ni vitu ambavyo wamekuwa wakiviongelea watu katika social media na watu wakimshauri Irene Uwoya ajaribu kubadilisha mfumo wa malezi kwenda kwa mtoto wake. Kama kwenye picha hii ambayo anaonekana akiwa amekaa chini, mtoto huyo labda ni editing ambayo imefanywa katika picha, anaonekana kama amepigwa makeup na kichwani ameweka dread. Ni kitu cha kawaida, watoto wengi tunaona wanawekwa dread za kiume. Kuna watoto mastaa wakubwa duniani, ni jambo la kawaida. Hata mtoto wa Diamond pia Nillan tushazoea akifanywa hivyo. Jaydan mtoto wa mwanamuziki Rayvanny pia kawaida. Ila watu wamekuwa wakijadili kuhusiana na makeup ambayo amepigwa usoni akiwa bado mdogo, mtoto wa kiume, lakini wengine wanadai amepakwa wanja, amepakwa lipstick. Mimi siwezi kujaji kwa sababu naweza nikaamini kwamba hii huenda ikawa ni editing, Photoshop, mpige picha ambaye amempiga picha akamuedit sana mtoto, ndio maana akatokea hivi kama mastaa wengine ambavyo wanapigwa picha. Lakini watu wamekuwa wakijadili sana kwenye social media wakisema kwamba mtoto huyu anapewa malezi ya kike, Irene Uwoya anapaswa kubadilika na kumlea mwanae katika malezi ya kiume. Wewe una maoni gani? Basi drop comment yako hapo chini katika sehemu ya uwanja comment. Pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe.